Unaposti magari makubwa mabilioni nini, unajiposti wewe utupu wako ili iwe nini?
Mm.
Kwa hiyo unakuta kabisa huyu dogo si tulishamkataa kwa sababu hana adabu. Umeona bwana, hana adabu afu ana tabia ya kukashifu watu. Umeona bwana, yaani unavyoingia naye mkataba vizuri na anavyotoka na kashifu watu. Alafu sijui kampuni gani inamchukua ambao Vizomwa, hiyo kampuni ya Vizomwa wasiji.
Mm.
Ndio. Yaani iko hivi, mimi mwenyewe nilishangaa sana unajua. Alafu mambo mengine ujue kwamba meneja Dingano ndo tunashindwa kuwa sahihi sawa. Umeona bwana? Kwa sababu meneja Dingano mimi nilimwambia huyu dogo Aslay kama huyu hana disiplini. Umeona? Msanii kama hana disiplini achana naye. Umeona? Tumeweza kuwatoa kina Chibi, tumeweza kuwatoa kina Kili. Huyu wa nini huyu tushirikiane naye? Hivi huyu Aslay anamuweza kweli Kili huyu kwa kuimba? Kili anaimba, Kili anatoa tone validation kutoka kumoyo. Umeona bwana? Aslay bado mtoto mdogo. Umeona bwana? Yaani Aslay 100%. Aslay bado mtoto mdogo tena dhaifu sana. Umeona bwana? Ndio maana mimi nilimkataa mapema. Ni mtoto mdogo kabisa, akili hana kabisa huyu. Umeona? Kwa sababu mimi nilimkataa mapema kabisa kwamba oya meneja Dingano acheneni naye udogo, udogo atakuja kudhalilisha crew. Umeona bwana? Kwa sababu udogo kamkataa Mwambino. Umeona Mwambino kitambo sana kamkataa kwa sababu alikuwa anamfahamu vizuri tu tabia zake. Umeona bwana? Afu hata Mkubwa Fella unajua kwa nini kamkataa pale?
Mm.
Umeona? Kwa sababu ana skendo za kijarana.
Kwa hiyo
Umeona? Long time ago alikuwa na skendo za kijarana, yule hajakuwa bado. Umeona?
kwa nataka kuniambia kwamba Aslay inaweza ikawa chanzo ya kuvunjika kile bendi yao.
Ya moto.
Mm.
Kwa sababu Aslay anapenda Sodoma na Gomora, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alishayapinga. Sodoma na Gomora Aslay bado anayo. Umeona bwana? Na baada ya wafanyia zake Sodoma na Gomora, anafanywa yeye Sodoma na Gomora. Kwa unakuta kabisa vitu vinaenda low low. Umeona bwana? Yaani anaenda kabisa kupoteza jamii. Umeona bwana? Ndio maana wamemkataa kitambo sana.
Lakini Vadenga nyie si mliahidi kwamba mtamuingiza katika kundi lenu nani?
Kitu ambacho kijua. Yaani sisi tulishamkataa kutoka moyoni. Yaani tulishamkataa kitambo mno.
Mm.
Yaani kitu ambacho kifahamu kwamba sisi kitambo mno tulishamkataa. Yaani huyo mtu tumemkataa kabisa kwamba sisi hatufanyi kazi na watoto wadogo.
Mm.
Umeona bwana? Sisi pia hatufanyi kazi na watu wasiojitambua. Sisi tuko international zaidi. Umeona? Sasa hivi sisi tunatikisa mji. Inawezekana vipi tufanye kazi na watoto wadogo waje kutuhadhiri? Umeona? Huyu Sodoma na Gomora kabisa. Yaani mtoto si nani? Mtoto si nani hivi kabisa huyu? Kuchere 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 watoto wa nani wanasema bwana. Kwa hiyo unakuta kabisa Wazalamu wanasifia kuchere kuchere. Huyu kuchere. Umeona? Yote hayo kutokana hana malezi mazuri na mama yake, alikuwa hana malezi vizuri na mama yake. Umeona bwana? Yaani zile michezo ya kujificha ficha alikuwa nayo mingi sana. Muda mrefu alikuwa anamkimbia mama yake, anaenda kucheza michezo ya kujificha ficha.
Mm.
Na kama angekuwa amepundwa na akafundika, asingekuwa anacheza cheza michezo ya Sodoma na Gomora. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia marufuku kwa kila mja wake kufanya michezo ya Sodoma na Gomora. Leo anajiposta anacheza Sodoma na Gomora. Kwa unakuta kabisa huyu hata hamri kiyama sidhani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atamuona. Kuna mambo mengine ya kuiga bwana. Hakuna kitu kizuri kwa kumpendeza Mungu kama kufanya ibada na pia kuonekana unafanya ibada. Lakini leo hii wewe unajiposti eti unafanya Sodoma na Gomora ili iweje?
Mm.
Ndio star ujulikane sana au uonekane wewe ndio unaweza. Hakuna kitu kama hicho bwana. Watu wanajiposti sasa, wanashika mabilioni, wanaposti makrauni, wanaposti magari makubwa, mabilioni nini, unajiposti wewe utupu wako ili iwe nini?
La. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kabisa huyu dogo si tulishamkataa kwa sababu hana adabu. Umeona bwana? Hana adabu afu ana tabia ya kukashifu watu. Umeona bwana? Yaani unavyoingia naye mkataba vizuri na wanavyotoka na kashifu watu. Alafu sijui kampuni gani inamchukua ambao Vizomwa, hiyo kampuni ya Vizomwa wasijitambua. Yaani ni watu ambao wasijitambua, hawana akili vizuri. Mtu mwenye akili vizuri hawezi kumsajili Aslay hata siku moja. Aslay ni mtoto mdogo sana, na ndio maana alikaa sana kwa Mpalange kule, na kwa Mpalange ndio michezo yao hiyo, Sodoma na Gomora, kitu ambacho kijui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kabisa huyu mtoto hata kama haja nani kumfundisha hawezi kuelekea inavyotakiwa.
Vadenga tumeona Diamond ameanzisha WCB, ina maana yupo na radio, yupo na TV, lakini pia tumemwona Alikiba ameanzisha radio na radio ameanza nayo, lakini TV itakuja. Hajasema lini, lakini TV itakuja, japo bado hazijaanza kuwa vizuri, japo wanaongea sana kwamba crown yake haionekani. Je, nyinyi mna mpango gani wa kuanzisha labda maybe Konde TV labda nini tuje kuona au iko vipi? Maana katika management tu inawasumbua, management yenu tu inasumbuliwa. Je, hii iko vipi?
Sisi kusema ule ukweli kabisa, mchakato hupo na hilo swala lipo, lakini so sisi hatuwezi kukurupuka kama alivyokurupuka mzee wa yeah! Umeona bwana, sisi hatukurupuki. Sisi tunafanya vitu ambavyo vipo, afu sisi tukitaka kufanya kitu hicho yani ni dakika zero tu, lakini kila kitu kinatakiwa mipango. Huwezi ukakaa tu ukajikurupukia kama mzee hiyo. Mimi hiyo redio ndio kwanza nakusikia wewe ndugu mwandishi ya hiyo redio sijawahi kuisikiliza mimi katika redio, hakuna. Mimi ndio maana imeanzishwa, lakini hata kwenda hewani hatuisikii.
Imeanzishwa hivi karibuni.
Redio ndio bora utasikia haisikiki, yani hakuna kinachoendelea kwa sababu redio hamna kitu. Umeona bwana, sisi bwana hiyo tulikuwa tumemshauri kitu kimoja, kama anajielewa sasa hivi aanzishe tu crew nyingine, au atafute hata waigizaji huko nini kwa kina Aslay huko ambao wakajiposti kama vile yani Aslay, yani Aslay ujue Aslay kama akimfuatilia fuatilia vizuri ana uwezo tu akamtoa. Yani ni hivyo.
Wana uwezo tu wa kumtoa. Hayo ni maneno ya Vadenga Konde Boy TZ.
Cha kumalizia.
Lazima umalizie, lakini naomba kwanza niwaambie kwamba hapa tupo dukani, tupo library kubwa kabisa inayopatikana Darajani Kigamboni.
Yeah.
Ukifika hapa Darajani Kigamboni utaiona sehemu kubwa zaidi ambayo imependeza na mandhari yake.
Yeah.
Kuna kila movie ambayo unaweza kuiona hivyo.
Yeah.
Hayo ukiulizia tu kwa Habu Shivyo, basi utaweza kupelekwa mpaka hapa ulipo, utapata movie zote za Juma Kani, DJ Make, ma DJ kibao ambao wanaobamba sasa hivi nchini na movie zote kali.
Yeah.
Aisee, kuna movie inaitwa Beekeeper, jitahidini sana kutafuta, lakini ukija kwenye za Kihindi kuna mzigo unaitwa Dunki ambao umetoka. Bwana Vadenga, kuna kitu gani kingine cha kutumalizia katika masakata hizi chache japo
Katika sakata hizi mimi naamini kabisa wanachuo sasa hivi ndio watakuwa matajiri kwa mwezi huu, kwa sababu wanachuo asili yao kula mchana awali, na wanachuo katika utafiti wangu wanakufaga na ukimwi, wanakufa na vidonda vya tumbo, hawapati malaria wala UTI. Wanakufa na ukimwi, wanakufaga na vidonda vya tumbo tu.